Katika mshike mshike viwanjani, mchezo kati ya KMC ya Dar es Salaam na Toto Africans ya Mwanza utakaochezwa uwanja wa Azam Complex Chamazi Februari 7 mwaka huu ndio utaokamilisha orodha ya timu 16 zitakazoshiriki hatua ya 16 bora ya Azam Sports Federation Cup msimu wa 2017 2018. Hatua 32 ilipaswa kukamilika jana Januari 31, lakini kutokana na mwingiliano wa ratiba ligi daraja la kwanza kwa timu za KMC na Toto, hatua hiyo itamalizika Jumatano ya Februari 7. Fatma Almasi Nyangasa ana maelezo ya kina.
Mbungi iliyotandikwa Jumanne na Jumatano ilitosha kuzipata timu 15 ambazo zinasonga kutoka hatua ya 32 kuingia hatua ya 16 bora na hatimaye kuwania nafasi 8 za robo fainali kabla ya kufuzu nusu fainali na baadaye timu mbili kupapatuana kwenye mchezo wa fainali. Kutoka ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL ni makamu bingwa watetezi wa Azam Sports Federation Cup Mbao FC ya Mwanza, mabingwa wa msimu wa 2015 Yanga, Azam FC, Ndanda FC ya Mtwara, Tanzania Prisons, Njombe Mji, Maji Maji FC, Stand United, Singida United pamoja na Mtibwa Sugar. Kutoka kwenye ligi daraja la kwanza ni Dodoma FC, Polisi Tanzania, JKT Tanzania na Kiluvya United ya Pwani. Buseresere ya Geita ndiyo timu iliyoonyesha ukomavu wa mashindano ikivuka kutoka raundi ya awali hadi raundi hii ya tatu, na ndiyo timu pekee ya mabingwa wa mikoa iliyofanikiwa kuingia kunako hatua ya 16 bora. Kwa mujibu wa orodha hiyo, timu za VPL ziko 10 tu, kwa maana ya timu zimeshindwa kufuzu hatua hii, nazo ni Kagera Sugar, Ruvu Shooting na Mwadui ambazo zinaungana na Simba waliokuwa mabingwa watetezi, Lipuli FC na Mbeya City walioondolewa tangu hatua ya 64 bora. Licha ya mafanikio haya, uhalisia unaonyesha timu nyingi zimefuzu kwa tabu kutokana na upinzani mkali walioonyeshwa na timu walizocheza nazo ambazo zinashiriki ligi daraja la pili pamoja na ligi daraja la kwanza. Ushahidi wa upinzani huo ni katika mchezo kati ya Ihefu FC ya Mbeya na Yanga ya Dar es Salaam. Pige ni kupige, mikwaju ya penalti ikainusuru Yanga kuondolewa kwenye mashindano.
Anakwenda kupiga penalty na anakosa. Yanga wanasonga mbele katika hatua inayofuata. Yanga Afrika, goalkeeper Youth Rostand anakuwa thamani yake ni sawasawa na dhahabu.
Njombe Mji akiwa nyumbani Sabasaba mjini Njombe alikutana na kali ya mwaka kutoka kwa Rhino Rangers ya Tabora baada ya kulazimishwa sare ya 2-2 dakika 90 za mchezo. Shukrani ziwaendee wachezaji wa Mlage Kabange kwa umahiri wa upigaji penalti. Maafande wa jeshi la magereza Tanzania Prisons wa Jela Jela kamwe hawataisahau Bukina FC ya Morogoro tena katika uwanja wao wa nyumbani kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya.
Hawa wataki kabisa kuangalia namna ambavyo Salum Kimenya anavyokwenda kupiga penalty. Goal! Tanzania Prisons wanasonga mbele.
Green Warriors ni moja ya timu kutoka ligi daraja la pili ilionyesha ushindani wa aina yake. Walianzia kwa Simba na wakafanikiwa kuivua ubingwa, wakaja kwa Singida United wakaikomalia hadi dakika 90, wakaja kwenye penalty ambayo Ali Mustafa Mtinge akawabeba walimalizeti na kuingia hatua ya 16 bora.
Idi Nyambi na Ali Mustafa. Nyambi amekosa. Idi Nyambi amepoteza penalty hapa.
Pongezi zaidi zinapaswa kuelekezwa kwa Buseresere FC ya Geita ambao wamejiandikia rekodi mpya uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba wakiwaondosha wenyeji Kagera Sugar. Ushindi wa goli 2-0 unaiachia Kagera Sugar katika fikra pana za kujiuliza ni wapi walipokosea msimu huu ambao mapema walijiondoa kwenye mbio za ubingwa wa VPL na sasa hawamo tena katika Azam Sports Federation Cup.
Kadri muda unavyozidi kuendelea, Azam Sports Federation Cup inaacha maajabu mengi zaidi, na tunasubiri kuona kwenye raundi ya 16 nini hasa kitatokea. Ni hapa hapa kupitia Azam TV, huwezi kuyapata popote mashindano haya. Lakini nikwambie tiketi za kushiriki mashindano ya kimataifa ni mbili tu. Bingwa wa Azam Sports Federation Cup yeye ataiwakilisha Tanzania katika kombe la shirikisho la Afrika, wakati mshindi wa pili, kwa maana mshindi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, yeye atapeperusha bendera ya taifa hili kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa wale ambao karata zao wameshindwa kuzichanga vyema kwenye Azam Sports Federation Cup, huu ndio wakati wao wa kuwania tiketi ya kimataifa kupitia VPL ambayo weekend hii inaingia katika mzunguko wake wa pili na walala salama kabla ya kumpata bingwa mpya msimu wa 2017 2018. Ripoti hii inaangazia mechi za raundi ya 16 zikiwa ni mechi za marudiano.
Katika dimba la Azam Complex Chamazi, Azam wenyeji watawalika Ndanda FC kutoka mkoani Mtwara kwenye mchezo wa ligi kuu, huku ikikumbukwa kwamba mchezo wa awali uliopigwa na Ngwanda Sijaona Azam FC waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Azam FC hujipanga kuhakikisha wanapata ushindi kwenye mchezo wa Jumamosi. Hii inatokana na kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Yanga, lakini kwa upande wa Ndanda wao wameahidi kulipa kisasi cha kupoteza mchezo wa awali uliopigwa dhidi ya Azam FC. Bingwa mtetezi wa ligi kuu Tanzania bara Yanga amesafiri mpaka mkoani Iringa kuwafuata wana Paluhengo Lipuli FC. Ikumbukwe katika mchezo wa kwanza uliopigwa katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, timu hizi zilitoshana nguvu ya kufungana bao 1-1. Yanga inashuka kwenye mchezo huu ikiwa na kumbukumbu nzuri ya kupata ushindi na mabao 2-1 waliopata dhidi ya Azam FC, lakini Lipuli FC wao mchezo uliopita walitoka suluhu ya bila kufungana na Kagera Sugar. Singida United watakuwa nyumbani na mfua kuialika Mwadui FC ambao bado wanasuasua kwenye ligi msimu huu kutokana na kukosa mfululizo wa matokeo mazuri kwenye michezo yao ya hivi karibuni. Singida United wana Alizeti ambao walifanya vizuri kwenye michezo ya Kombe la Mapinduzi, lakini baada ya kurejea kwenye ligi kasi waliokuwa nayo visiwani Zanzibar imepungua kwa kasi kubwa kufuatia kupoteza dhidi ya Simba kutoka sare na Majimaji FC na kupata ushindi wa taabu dhidi ya Tanzania Prison. Stand United baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Ndanda watakuwa dimbani Kambarage kwa mara nyingine wakiwaalika wakatamiwa wa Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar mchezo wa mwisho alitoka suluhu ya bila kufungana na Mbeya City kwenye mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Mchezo mwingine utakaochezwa weekend ni Tanzania Prison wa Jelajela watakuwa wenyeji wa Njombe Mji katika dimba la Sokoine. Prison rejea nyumbani baada ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Singida United, lakini kwa upande wa Njombe Mji wao walilazimishwa sare na Mwadui FC katika mchezo uliopita. Majimaji FC wana Lizombe mrejea nyumbani kucheza dhidi ya timu ya kizazi kipya Mbeya City wakiwa na kumbukumbu ya kufanya vibaya kwenye mchezo uliopita ulipofungwa na Simba mabao 4-0. Mbao FC wanarejea nyumbani CCM Kirumba kuikabili Kagera Sugar wana Nkurukumbi baada ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Ruvu Shooting. Raundi ya 16 itahitimishwa na vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba mnyama mkali ambao watakuwa wageni wa Ruvu Shooting katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ruvu Shooting wanaikaribisha Simba kwenye mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya kufungwa mabao 7-0 kwenye mchezo wa raundi ya kwanza uliopigwa katika uwanja wa Uhuru.
Huu ni Mshike Mshike viwanjani ambao unahisaniwa na Maji ya Uhai. Tutarejea kuangazia mengi mengineyo tulionayo siku huu. Tumerejea na tuelekee kule mkoani Kagera ambako kufuatia timu ya Kagera Sukari kutofanya vizuri kwa zaidi ya michezo minne katika uwanja wa Kaitaba kama uwanja wake wa nyumbani huo, mashabiki wa soka mkoani Kagera wameutaka uongozi wa timu hiyo kujitathmini upya wakati huu wanaelekea katika mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Junior Mwemez anasimulizi zaidi.
Hatua ya mashabiki wa soka mkoani hapa inakuja baada ya timu ya Kagera Sukari kupoteza michezo zaidi ya minne ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani wa Kaitaba, hasa mchezo wa ligi ya shirikisho dhidi ya Buseresere ya Geita, mchezo ulioonyesha kuwakera mashabiki wa soka mkoani Kagera.
Sisi mwalimu afanye watu wacheze mpira, tunataka ushindi sisi. Hatutaki mambo ya kulalamika lalamika tu kila siku, na sisi toke tunashangilia, sio kila siku tunatoka vichwa vimeinama chini.
Kutokana na kusuasua kwa Kagera Sukari, sasa mashabiki wa soka wanatoa ushauri kwa uongozi wa timu.
No, na first 11 ijulikane kana kwamba bana kuna first 11 ni fulani na fulani, kama unavyoona golikipa Kaseja anaanza, tunajua bana ni kipa bora hivi na hivi.
Wachezaji wabadilike, wajitume, wajue tupo kwenye hali mbaya, ili tusogee mbele. Ni wachezaji kujituma wenyewe, kwa sababu kama mpira wanacheza vizuri.
Timu inacheza pasi nyingi sana, pasi nyingi hazina faida kwetu sisi. Tunataka magoli. Tunataka magoli. Cheza cheza cheza, cheza hata pasi mbili tatu, kimbia golini kwa wewe ndio udumbukize.
Raundi ya kwanza ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara imemalizika. Kagera Sukari ni miongoni mwa timu zinazofanya vibaya. Nikiripotia Mshike Mshike kutoka mkoani Kagera, mimi naitwa Junior Mwemezi wa Azam Sports.
Azam FC mabingwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu 2013-2014 bado wanaamini wanayo nafasi ya kushinda ubingwa wao wa pili wa VPL kutokana na kiwango walichokionyesha mara baada ya kukamilika kwa kipindi kifupi cha usajili ambapo walipata nafasi ya kufanya maboresho kikosini hapo. Azam FC wao wenyewe wanaahidi kwamba watatumia vyema mzunguko huu wa pili na walala salama.
Mechi ngumu na ni mechi ambayo inahitaji maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo mwalimu ameona kwamba tumetoka tu Morogoro, timu moja kwa moja imeingia kambini kuonyesha kwamba kuna umuhimu wa mchezo huo kuchukuliwa uzito mkubwa, kwa maana kwamba tunahitaji ushindi. Ushindi hauji bila kuwa na good preparations. Kwa hiyo tunatarajia kwamba maandalizi haya ni kwamba tumeanza jana na tutakwenda nayo mpaka hapo Ijumaa kesho, ikiwa ndio siku ya mwisho ya maandalizi. Lengo letu ni kwamba tunakwenda kucheza na Ndanda kutafuta pointi 3 ili tuzidi kukaa sawa katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ni Jafar Idi Maganga, huyo afisa habari wa Azam FC ambaye anazungumza kuelekea katika mzunguko wa pili, lakini zaidi anagusia kuhusiana na mchezo wao dhidi ya Ndanda FC. Lakini kwa upande wa mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Yanga, tayari wao wapo mkoani Iringa na jioni ya leo wamefanya mazoezi katika uwanja wa chuo cha Mkwawa wakiendelea na maandalizi yao kujiandaa kwa kabili wenyeji Lipuli FC wana Paluhengo. Yanga wameingia Iringa wakitokea mkoani Mbeya ambako walijikatia tiketi ya kucheza hatua ya 16 bora ya Azam Sports Federation Cup msimu huu. Tuangazie ligi daraja la kwanza ambapo mambo ni moto. Timu ya Coastal Union ya Tanga maarufu kama Wagosi wa Kaya ama Wagosi wa Ndima imefanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro wakijiandaa na mchezo wa ligi daraja la kwanza utakaocheza dhidi ya Mawenzi Market. Ushindi katika mchezo huo ni muhimu na ni walazima kwa Coastal Union ambao wao wanataka kujua hatima yao kama wanarejea katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ama wanasalia kwenye ligi daraja la kwanza. Taarifa ya Robert Mayungu inasomwa na Mohamed Mohamed.
Akiongea mara baada ya kumaliza mazoezi, mwalimu wa timu ya Coastal Union Juma Mgunda anaeleza jinsi walivyojipanga kupata ushindi kwenye mchezo wa kesho ambao ni muhimu kwa upande wao.
Ninachoweza kusema ni kwamba vijana wako tayari, tumeshaandaa timu, psychologically wako vizuri. Ni matumaini yangu kwamba kesho panapo uwezo Mwenyezi Mungu, inshallah tunahitaji kupata matokeo ambayo yatafikisha katika madhumuni na malengo yetu hasa toka tumeanza kucheza mashindano haya.
Nahodha wa timu ya Coastal Union Hussein Sharif anakiri kuwa mchezo huo ni mgumu kwao, huku akieleza hali ya wachezaji wa timu hiyo kwa ujumla, ambapo wengi wameonyesha uchu wa kurejea ligi kuu msimu ujao.
Ligi kuu ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akipanga kitu basi nadhani kitakwenda moja kwa moja. Na sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi kwa uwezo wake. Basi inshallah wachezaji wangu wote wako vizuri, hatuna majeruhi, wote tuko salama salimini. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Timu ya Coastal Union inashika nafasi ya tatu katika ligi daraja la kwanza kundi B ikiwa na alama 23. Kundi hilo linaongozwa na timu ya KMC na JKT Mlale ambazo zote kwa pamoja zikiwa na alama 25, na kwenye mchezo wa mwisho zinakutana kuamua nani ataongoza kundi hilo na kupanda ligi kuu.
Lakini washabiki wa timu ya JKT Mlale na Majimaji FC wanalizombe kutoka mkoani Ruvuma wameungana kuishangilia timu ya JKT Mlale ili iweze kushinda mchezo wake wa kesho utakaocheza dhidi ya KMC. Taarifa zaidi na Mawazo Mwaijengo.
Mashabiki wa timu ya Majimaji na JKT Mlale wakiwa kwa pamoja kwenye mikakati ya maandalizi ya kuishangilia JKT Mlale hapo kesho itakapokichapa na KMC ya jijini Dar es Salaam kuwania tiketi ya kupanda daraja kwenda kucheza ligi kuu bara.
Kipindi cha kwanza anakula goli moja, kipindi cha pili anapigwa goli mbili.
Kitu ni waombe wana Ruvuma wenzangu, wanasongea, tuungane tuweze kuwasapoti Mlale FC ili tuweze kutanua wigo wa timu za ligi kuu Tanzania bara katika mkoa wetu.
Na tunaomba ndugu zangu wote, na mimi niliotoka Nyasa na Wanyasa wengine wanakuja sasa hivi na gari la mchana ambayo kuja kuisupport Mlale.
Naiombea tu JKT Mlale izidi kupanda daraja, ipande kwenye ligi kuu.
Ikumbukwe tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka 2017 mwaka jana KMC waliondoa JKT Mlale katika ligi ya FA. Sasa JKT Mlale raundi hii wamejipangaje?
Sisi kama benchi la ufundi tumeandaa wachezaji vizuri na tumetimiza wajibu wetu na viongozi wamejipanga vizuri kuhakikisha mchezo wa kesho tunapata pointi 3.
KMC wameingia katika viwanja hivi vya Majimaji. Swali ni je, watafanya kama walichokifanya mwaka jana kuondoa JKT Mlale katika mashindano ya FA? Minziro ni mwalimu wa KMC anatanabaisha.
Tutakuja tumejiandaa na tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapambana kupata point tatu za kupeleka ligi kuu ya Vodacom.
Subiri dakika 90 hapo kesho ziweze kuamua nani ataibuka kidedea ama nani ataibuka mshindi. Mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports, Ruvuma.
Basi kwa nukta hiyo mimi niseme asante sana kwa wadhamini wangu Maji ya Uhai, lakini pia na timu nzima ambao wameshiriki kuletea mshike mshike viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikayo, siku mwema.